Niffer sasa hivi ameamua kuuza vipodozi, yani ana hii ni Niffer Cosmetic yake iko hapa na anauza vipodozi vizuri sana, original kabisa, anaenda kuchukulia South Africa, Dubai, China na sehemu nyinginezo. Sasa kuna kitu ambacho jana kimefanyika kutokea katika ile sherehe ya Beka Flavour pale. Kitu hiki kiukweli kimeshangaza watu na watu wakapata maswali mengi sana ya kujiuliza kwamba kwa nini Niffer amefanya kile kitu ambacho alikifanya na anaficha nini hasa. Na tutapitia baadhi ya maoni ya watu tuweze kuona, je, watu wanadhani kwa nini Niffer aliweza kuwakimbia waandishi wa habari walipotaka kufanya naye mahojiano baada ya yeye kutoka katika hiyo party ambayo alikuwa amekwenda. Na kama unavyojua waandishi waga wanakuepogi kwenye parties ili kuweza kufanya mahojiano kwa urahisi na mastaa, ili kuweza kufikisha salamu kutoka kwa waandishi kwenda kwa mashabiki wao. Unajua waandishi ndio connect, I mean kutoka kwa wasanii kwenda kwa mashabiki zao, maana waandishi ndio connectors. Sasa basi tunaomba utulivu kidogo ili tuweze kufanya recap ya hiki kitu ambacho alikifanya Niffer. Mimi kilichonifanya nilete hii taarifa ni the way watu wamecomment. Hey. Sasa kupitia Instagram tunaona jinsi ambavyo sherehe ya Beka pamoja na mke wake mtarajiwa Happy Flavour, I mean Happy Ruta ilifana, na kama unavyoona mapambo yalikuwa ni mazuri kweli, watu walikuwa ni wengi waliohudhuria, watu walifurahi, waliimba na kucheza, na kama unavyoona familia pia ya Beka na mke wake mtarajiwa na mtoto waliweza kuhudhuria pia kama hivyo, kwa sababu wao ndo main characters katika hii party, so walikuwa hawana budi kuweza kufika. Ushawahi kualikwa kwenye shughuli alafu mwenye shughuli hayupo, wewe ingekuwa kioja. Sasa basi mastaa walikuwa ni wengi, wasanii ni wengi, lakini mmoja kati ya wasanii ambao walikuwepo ni Niffer. Lakini Niffer kama unavyoona, baada ya kutoka kwenye party, badala ya kuzungumza na waandishi wa habari akaingia kwenye gari yake afu akateleza. Watu wakawa wanajiuliza what's going on, what happened, alafu gari haina hata plate number. What is going on here? Mimi nikasema so kesi bana. Mimi nitapitia comment kwa sababu kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana mafikirio yake, afu kuna wengine wanajua kuliko sisi tunavyojua. Sasa wacha tuone. Na kabla sijaenda mbele, wacha ni stopishe kidogo hii video alafu tumwangalie dada Niffer. Kuna watu wametoa maoni yao na kusema kwamba inawezekana ni kwa sababu hana makeup, inawezekana hakutaka sura yake ambayo hajajiandaa maybe na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwenye comment kuna huyu anasema, lakini siku hizi maisha yanadanganya sana vijana. Biashara tumeona wazee wetu wanafanya, lakini sio hivi. Jana eti ujenge nyumba, ubadilishe magari kila siku. Hata huyo Diamond haiko hivyo. Maisha ya mtandaoni yanaharibu vijana, biashara sio rahisi. Watu wakareply na kumwambia, unataka kusemaje mzee? Mwingine akasema, ni kweli kabisa, ujue wanafanya vijana wafanye vitu visivyo kwa halali labda afu wafanikiwe kwa haraka, which is not good. Mwingine akasema, si tayari nimesema hapo, ama we unatakaje? Mabishano yakaanza sasa. Kama mnavyojua Instagram unaweza kujikuta unakesha katika comment ya mtu ukisoma tu the way watu wanabishana. Kuna huyu yeye akasema, kufanikiwa kupo na mtu unaweza ukafikia stage ya kununua magari hata kujenga, ila jamani tusidanganyane. Vijana, kila biashara inahitaji nidhamu, ina maana biashara yake ina ukubwa kiasi gani kila siku wao wanamiliki magari makubwa, mwisho wa siku wanawafanya vijana wanakuwa desperate, wanaingia katika kuuza madawa. Kwa kila anayefanya biashara anaelewa what I'm talking about. Labda wawe wanafiki walete ujinga hapa. Kuna huyu anasema kwamba ila shosti eti bila makeup. Anyway. Okay, mwingine anasema kwamba atacheje kukimbia mtu anajiedit then anatuuzia vipodozi, kutana naye live madoa meusi usoni. Kwa hiyo watu wengine ndo kama hivyo wanaamini kwamba amekimbia waandishi wa habari kwa sababu unajua kila mwandishi ana kamera yake, kila mwandishi ana chombo chake cha kuchukua video. Sasa zile vyombo vya waandishi hazina filter. Vyombo vya waandishi vinakupeleka bila filter. Kwa hiyo kama alikuwa anajiamini kwa sababu ya iPhone, hizi kamera zenu za Canon hizi na Tecno zinaweza kuja kumharibia CV yake. Ndivyo mmoja ambavyo amedhani kitu ambacho kimetokea. Mwingine anasema bora alivyokimbia, manake waandishi wa Tanzania ni wabaya. Yaani wanakuhoji vizuri afu baadaye wanabadilisha maneno. Yaani wao wako kibiashara sio kiuandishi. Safi sana Niffer. So wengine ndio hivyo wamempongeza. Bwana, wengine wamempongeza kwamba alichokifanya ni kitu kizuri sana kuweza kuwakimbia waandishi. And of course hii ni kweli kwa sababu Waandishi, unajua wewe kama star unapokutana na mwandishi unamchukulia kama rafiki, kama mtu mzuri, mnashirikiana, mnafanya kazi pamoja ili muende mjini. Kumbe mwenzio ni adui yako low key, hujui tu anakwenda kukuandika kitu gani huko. So ukishajua hivi vitu basi inakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuweza kuhandle hizi situations. So sometimes ukijiona mood yako iko off, it's better ukawakimbia. Yani wewe sepa, na kikubwa ni biashara zinaenda, basi wewe mambo ya kukimbia waandishi wa habari na nini wala yatakuwa hayakutii tabu. So hili ni duka la Niffer, hii ndio mall yake mpya ambayo ameizindua juzi kati, na wateja ndio kama hao. Uzuri ni kwamba Niffer ameanza mbali sana, ameanzia chini sana, lakini Mungu akamuinua kwa viwango ambavyo hakutarajia. So hapa kila mtu anakuja na maoni yake, kila mtu anakuja na hate zake hapa bwana, lakini kubwa ni kwamba kazi inaenda. Watu wanakuambia wewe haiwezekani, siku mbili tu unabadili magari, umejenga, sijui nini. Lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna hustling nyingi ambazo mtu anapitia, kuna sleepless nights kibao ambazo mtu anapitia ili kuweza kufikia hapa. Na nadhani mtu ukijicommit kwenye kile unachokifanya basi huwezi kushindwa kufika hapa. Lakini sasa wengine wanaongea kwa chuki na wengine wanaongea fact umo umo. Sasa kwa sababu sisi hatukai na Niffer, hatuwezi kujua kwamba hicho anachokizungumza ama kinachoongelewa ama watu mindset zao zilivyo ni ukweli ama vipi. Hatujawahi kukaa kwenye hivyo viatu, so we never know. So watu wanadhani pengine Niffer ngozi yake ambayo tunamuona nayo hapa ni kutokana na iPhone, na ili tununue vipodozi basi lazima atokeleze vizuri kwa namna yoyote, either filter ama ni nini, sawa eh? Na Niffer mwenyewe anatuaminisha kwamba ngozi yake ni nzuri, lakini kwa nini awakimbie waandishi wa habari? Hilo ndio swali ambalo wananzengo wamekuwa wakijiuliza. Why? Why between my interview you are running with your car? Basi sawa, mimi sina jingine.
Tayari wameshaanza kazi yao. Kuku waliokosa mabawa wasiojulikana ni wa kienyeji au ni wa kizungu. Jamani, matapeli wale matapeli, mnakumbuka na wapostiaga hapa matapeli wanajifanya ni mimi. Mimi nikipostigi mtu niwe namfanyia promotion au namu appreciate tu chochote, hayo hapo hayo masanduku bubu yanatoka huko yanaenda yanatafuta watu WhatsApp, mambo mi Niffer sasa nataka sijui Diamond amenitafuta, anatafuta watu wa kuwafanyia promotion wafanyabiashara wadogo wadogo, ameweka ofa, kila mfanyabiashara anatoa 300,000 nini, nikafanyia matangazo. Jamani, kuweni makini, kuweni makini. Yani natoa hili angalizo, hao wazandiki wameshaanza kazi, wamesha hivi. Imagine eti mimi leo nimempostia hapo Dobi Msafi kwamba namtafutia wateja, alafu tena mimi niende WhatsApp nimwambie Dobi Msafi, sasa Diamond kasema anataka kupostia tu mara 300,000. Jamani, but you guys, you so please be careful. Nikilike comment yako, nikilike picha yako, nikijibu comment yako, nikikuposti kwenye page yangu, be very careful. Yani kwanza mi WhatsApp siitumiaji. Yani mimi yani katika app ambayo ndo ya mwisho mimi waga kuitumia waga ni WhatsApp. Me I'm never active on WhatsApp. Unaweza ukanipata huku Instagram very easy, but on WhatsApp I'm not active. So mtu yoyote akikutafuta kajifanya ni mimi, sio atakuletea mteja, sio amefanya nini, niulize kwanza, usije ukaibiwa. Na ukiona sijakujibu DM, bora usimjibu huyo mtu mpaka mimi nitakapokujibu DM. Lakini pia nakuhakikishia sina tabia ya kutafuta mtu WhatsApp. So guys, be very careful, msije mkaibiwa. Wengine waga nikiongeza tu following list pale, yani kama ni 999 nikiongeza tu, hao matapeli wanaingia kwenye follow list, wanaangalia ehe, nani kaongezeka, wanamtafuta huyo mtu, wanaanza kumwambia sisi tumetumwa na mimi Niffer, nina mteja nataka nikuletea, au sijui nani anataka kufanyia matangazo. Jamani, be careful watu wangu, watu wa Mungu, be careful. Ila we mwizi, najua unaniangalia hapa. Wallahi, kama Mungu waga anakufa, Mungu tunomwabudu, kama waga anakufa autokaa ukamatwe. Ila kama huyu Mungu yuko hai na unachukua hizo haki za watu bila wao kutaka, kwa kuwadanganya, na bado unatumia jina langu, acha nikae kimya, acha nikae kimya. Ila iko siku isiyo saa wala dakika, ni aidha utaenda tu utasimama juu ya jengo, utajirusha, utadondoka, utapasuka pasuka ubongo, yani utakufa kifo kibaya sana. Anyways guys,